Kufundisha jinsi ya kufuta laana part 3. Jibu la laana yoyote ni baraka. Jibu la kutoa laana katika maisha yako, jifunze kutembea katika baraka. That's the answer. Nataka unisikilize kwa umakini. Najua unaomba sana. Maombi peke yake hayatavunja laana. Yana uwezo wa kuizuia, lakini hayataiondoa. Lazima ujifundishe kutembea katika baraka. Kama kuna somo ambalo unatakikana ujifunze, na ndio hili nakufundisha. Unataka ukomae kama Mkristo, ukomae kama mtumishi, jifunze kutembea katika baraka. Ng'ang'ania kubarikiwa. Fight to be blessed. Jitahidi uwezavyo kila siku na kila wakati, kila wiki, kila mwezi. Hakikisha kuna mvua ya baraka inanyesha kwako kama unataka ufanikiwe. Maombi peke yake hayatakusaidia kutoka katika laana. Ni maombi yaliyoambatana na baraka. Sikiliza nikupe mfano mzuri. Usije ukaniona ukasema pastor anasema nini. Kitabu cha Mwanzo 32 mstari wa 24 hadi 28. Yakobo kulikuwa na laana ilikuwa juu yake kwa sababu ya ujanja ujanja wake, kwa sababu ya ukorofi. Laana ikawa juu ya Yakobo. Alipambana na hicho kitu miaka 20. Yakobo hawezi fanikiwa. Kila anapoenda anatapeliwa. Kila anapoenda wanamchezea. Miaka 20 akifanyia kazi hiki wanamlipa hiki. Katika hili andiko unaona kinachoka, angalia hili andiko kwa umakini. Yakobo akakaa peke yake. Hapa anafanya nini? Anaomba. Lakini hiki kipengele peke yake hakingeondoa laana juu ya Yakobo. Yakobo akakaa peke yake anaomba. Mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. Yale ni maombi ya muda mrefu sana, lakini hayakumbadili Yakobo. Biblia inasema naye alipoona ya kuwa hamshindi, Yakobo habadilishi chochote, na Yakobo habadiliki. Yakobo akachange gear kutoka kwa maombi akakuja kwa upande wa pili. Biblia inasema alimguza panapo uvungu wa paja lake. Mstari wa ukatekuka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Sasa angalia mstari unaofuata. Yakobo alibadilishaje maisha? Maombi peke yake hayakumbadilisha. Angalia ile andiko jinsi Yakobo anatoka. Akasema niache niende, maana kumepambazuka. Haya, Yakobo akagundua nimeomba usiku wote, alafu sijabadili chochote, alafu unasema uniende iweje sasa? Akasema ni hivi, sikuachi usiponibariki. Yakobo akabadilisha gia kutoka kwa maombi akaitisha baraka. Angalia kilichotokea. Akamuuliza, hii sio kawaida. Hiki kitu ulichoniuliza ndio key. Hii ndio password. Jina lako ni nani? Akasema naitwa Yakobo. Yeye akamwambia ndio sababu unatapeliwa. Akamwambia kuanzia sasa kupitia maombi na baraka jina lako hutaitwa tena Yakobo ila Israeli. Kutoka kwa mtu single mpaka kwa taasisi. Baraka ilimbadilisha ndani ya masaa 24. The curse was gone. Hapa ndio Yakobo alivunja laana iliyokuwa juu ya maisha yake. So hutavunja laana kwa kuomba tu. Mimi ni mpenda maombi sana. Lakini kuna mchezo katika mwili wa Kristo. Unapenda sana kuomba, upendi kutumika. Unapenda sana kuomba, upendi kutoa. Unapenda sana kuomba, wewe sio mlipa zaka. Sasa unaona ukiambia mtu aingie kwenye kikundi cha maombi ananyong'onyea. Ukimuuliza kwa nini, anasema wana maombi wanakuanga wengi maskini. Sababu ni hii. Maombi peke yake hayawezi yakakutoa. Lazima ujifunze maombi na kutembea katika baraka. Yakobo akabaki peke yake, kapambana kweli, kapambana kweli, hakuna kinachobadilika. Yakobo akasema I know, nitahusisha baraka hapa. Jina lake likabadilishwa. Naona jina lako likibadilishwa katika jina la Yesu. Kitabu cha Methali sura ya 10. Twende taratibu hapa nikufunze kitu. Methali sura ya 10 naamini na mstari wa 22. Unaona hapa baraka ina power kuliko vyeti. Anasema baraka ya Bwana hutajirisha. Unajua hiyo maana ya neno utajirisha? Hasemi ya kwamba baraka ya Bwana inakupa hela. Anasema inatajirisha. Unajua maana ya kutajirisha? Inakufanya uzalishe.
Makes you fruitful. Alafu angalia kingine, wala hachanganyi huzuni nayo. Ni baraka ya Mungu ndio inayopigana vita na mishale ya kukuhuzunisha, mishale ya kukuangamiza. So until baraka ya Bwana ikae juu ya vyeti vyako, una masomo lakini na huzuni. Until baraka ya Bwana ikae juu ya bidii yako, utatoka asubuhi unafanya kazi kama tembo na unakula kama mchwa. Baraka ya Bwana ina nguvu kuliko vyeti, ina nguvu kuliko bidii. Vitu fulani ambavyo unavitaka hautavipata kwa sababu una connection au kwa sababu una fursa. Lazima baraka ionekane kwa wepesi. Asubuhi na mapema umepata unachokihitaji. Unakumbuka Misri? Wale wajamaa walikuwa na bidii kuliko mtu yoyote. Waisraeli walikuwa mainjinia, walijengea sana wa Misri, lakini wao hawana cha kuonyesha. Wakiomba chochote hawapewi, wakitafuta hawaoni, wakibisha hawafunguliwi, mpaka Mungu alipoachilia baraka kwao. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 na mstari wa 21. Mungu alipowapa baraka, chenye waliomba walipewa. Maisha yao yalibadilika ghafla. That's why sikufundishi kuvunja laana hapa. No, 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 no. Hilo sio somo langu. Wewe ulishabarikiwa na kufundisha jinsi ya kuifuta. Umeenda mahali ambapo kuna laana, unaweza kuifuta. Umekutana na watu ambao wana laana, una uwezo wa kuifuta. Ndio hiki ninachokufundisha. Haufuti kwa sababu unaomba sana, unafuta kwa sababu wewe ni mbarikiwa. Umebeba baraka ya Bwana na unajua jinsi ya kuihusisha. Unaona anachosema Kutoka? Nami nitawapa watu hao kufadhiliwa, nitawabariki. Matokeo yake ya Wamisri, kufadhiliwa mbele ya Wamisri. Hata itakuwa hapo baada ya kufadhiliwa, watakapokwenda hamtaenda mkono mtupu. Unaweza ona sababu ya mkono mtupu? Unafanya kazi nyingi sana, una biashara ambayo ni nyingi kwa kweli, lakini huna cha kuonyesha sasa. Kwa sababu gani? Huwezi ukazuia ukame pasipo baraka. So baraka ndiyo dawa ya laana. Nataka unisikilize mtu wa Mungu, twende taratibu hapa. Nataka unifuate kwa umakini ili tukaweze kufika. Kuna vitu ambavyo unavitafuta, nisikilize. Kuna vitu ambavyo Mungu ameegeza ndani yako. Kaka, naheshimu sana maono yako. Naheshimu sana vipawa na karama ambazo Mungu ameweka ndani yako. Naheshimu sana fursa ambazo Mungu amekupa. Lakini sikiliza, huwezi ukatimiza ndoto zako, huwezi ukafikia malengo yako, huwezi ukafikia matamanio ya moyo wako pasipo kuhusisha baraka katika maisha yako. It's impossible. Nataka nikupe andiko tulichambue, alafu uone chenye Mungu anasema. Ili andiko Mungu anakuonyesha chenye ameweka ndani yako, alafu anakuonyesha chenye utapitia kabla hujapata malengo yako, alafu anakupa prescription cha kufanya, alafu anakupa nafasi ufanyie kazi. Sasa nitakuonyesha mahali shida yako ipo. Fungua nami Mwanzo 49. Twende pamoja. Kila mmoja wetu una ndoto, kila mmoja wetu una malengo, kila mmoja wetu una kitu ambacho unatamani ufikie. Ndoto yako ya kuwa na ndoa nzuri ni safi, ndoto yako ya kufanikiwa ni sawa, lakini sikiliza, hauwezi ukavifikia bila baraka. Sikiliza mtu wa Mungu, unapofungua ili andiko, sikiliza. Baraka ndio inayokutengeneza. It's the blessing that makes you. Baraka ndio inayokuimarisha. It is the blessing that establishes you. Baraka ndio inayokupigania. It fights for you. Ndio sababu uliona Balaam ambaye waliita laani wana wa Israeli. Unajua alichosema? Alisema nitalaanije wale ambao wamebarikiwa? Walikuwa na baraka ya Mungu ambayo inawazingira. Akasema nawezaje kulaani hawa ambao wamebarikiwa? Nikwambie ukweli, kama isingekuwa baraka ya Mungu, nadhani ningekuwa nilishamalizwa siku nyingi. Siku nyingi mno. Siku nyingi tu. Siwezi kukuambia, lakini elewa tu ninavyokuambia. Siku nyingi mno. Watu wamejaribu mno, watu wamepambana mno, lakini sikiliza, baraka ya Mungu ndio inayokupigania. Baraka ya Mungu ndio inayokutengeneza. So ukiwa una connection, una watu unaowajua, una mtaji, una vipawa, lakini haujui kuoperate baraka, utadumaa. Angalia huyu jamaa. Nataka twende taratibu hapo.
Angalia ile andiko, Mwanzo 49 mstari wa 22. Huyu ni Yusufu, eh? Huyu ni Yusufu. Ili andiko limegawa katika vipande vinne, 4. Kuna upande wa Mungu, kuna upande wa shetani, kuna upande wa kwako, na kuna upande wa nguvu za Mungu, na kuna upande wako. Sasa nataka uangalie katika hili andiko ujiulize ni wapi ulikosea. Ona hapa. Yusufu ni mti mchanga wenye kuzaa. Talking of potential. Anaongea viashiria alivyoweka ndani yake. Ni mti mchanga wenye kuzaa karibu na chemichemi. Anaongea kuhusu fursa ambazo zimo ndani ya Yusufu. Anasema matawi yake, matawi yake yametanda ukutani. Hii ni kipande cha kwanza. Mungu anakupatia picha kila alichoweka ndani ya Yusufu. Lakini angalia, Yusufu ana hivi vitu hawezi akavifikia. Ona katikati hapa. Sasa anakuonyesha upande wa Ibilisi. Anakuambia saa, una ndoto nzuri, una malengo mazuri, ninafurahi sana maono yako. Lakini chunga, kuna jamaa hapa katikati na hautavuka mwenyewe. Ona mstari wa pili. Wapiga mishale walimtenda machungu. Wanataka kung'oa hicho kilicho ndani yake. So usishangae changamoto unazopitia. Usishangae vitu unavyopitia. Ni ratiba ya mbinguni. It is the process of heaven. Hauwezi ukakwepa hii. Usishangae mapigo unayoyapitia. Ni wewe kufuatilia ni nini kinachofuata hapa. Anasema wapiga mishale, sio mmoja, wengi tu. Wapiga mishale walimtenda machungu, wakamtupia, wakamuudhi. Yaani jamaa wamemweka katika hali mbaya. Yusufu licha ya maono yake, licha ya ndoto zake. Nataka ujiangalie brother. You see, mimi najua mimi ni mrokole kama wewe. Ni rahisi sana kusema nimerogwa. Ni rahisi sana. Ni rahisi sana kusema umechezewa. Lakini nataka ujue hii ni ratiba ya mbinguni tu. Sasa angalia hapa mstari unaofuata. I think tusonge mbele kidogo. Tusonge mbele, nenda mstari wa 25 kwa sababu ya muda. Angalia chenye Mungu alimpa kama prescription kumuokoa, na mstari wa 23. Mungu akamuonyesha nini atakachofanya kumuokoa na mstari wa 23. Naam, kwa Mungu, Mungu wa baba yako atakayekusaidia. Alisema Yusufu, nimeweka vitu ndani yako, wapiga mishale wanakusubiri, lakini fanya kitu kimoja, kaa na mimi nikusaidie. And then sikiliza Yusufu, ona mstari unaofuata. Kwa mibaraka ya mbingu juu ya juu, mibaraka ya vilindi vilivyo chini, mibaraka ya maziwa na mimba. Alimwambiaje Yusufu? Ili ushinde mstari wa 3, husisha baraka. Weka gia ya baraka. Hakikisha una baraka mbalimbali juu yako ambazo zitakuhifadhi na kukulinda ili utimize malengo yako. And then twende mstari unaofuata. Hii ni nafasi ya Yusufu. Mibaraka ya baba yako imepita mibaraka ya milima ya kale, vitu vinavyotamanika vya vilima vya milele, na vikae juu ya kichwa cha Yusufu, juu ya utosi wa kichwa chake, aliye mkuu kati ya ndugu zake. Mungu alichofanya, aliweka baraka. Ukiangalia ile andiko kwa tafsiri ya Kiingereza, anasema and the blessing of his father has prevailed. Baraka ya baba zake imepenya. So Yusufu hakushinda masaibu yake kwa sababu alikuwa special. Alijua jinsi ya kuunganisha baraka. Engage the blessing. Na unataka tusonge mbele kidogo ili nikusaidie hapa vitu kadhaa. Aina za baraka ambazo unazihitaji ili utimize malengo yako. Nataka ujikague. Wewe ni Mkristo mzuri, lakini inawezekana kuna baraka fulani hazipo maishani mwako. They are not in your life. Nataka twende taratibu mpendwa. Mungu amenipa neema ya kufundisha na nataka tuitumie vizuri. Kuna aina za baraka. Ukiona unakwama mahala fulani, kuna baraka fulani haipo kwako. Na nitakusihi sana kama una muda, twende na wewe katika ibada hii na katika ibada ya pili, ili nikuonyeshe hizi ni baraka ambazo Mungu ametupatia. Zipo kama 15, lakini nimeandaa kama 10 katika Ibada ya kwanza na ya pili. Kunazo aina za baraka. Na ndio sababu unaona Mungu anasema mibaraka za baba zako. The blessings of your father. So Yusufu anachukua hii, anachukua hii, anachukua hii, anachukua. Kila kitu ambacho Yusufu alikiona Misri kina aina ya baraka ambayo ilikuwa naye. Hata katika kuongoza, hata katika kufanikiwa, hata chochote ambacho uliona Yusufu akiwa nacho, kuna aina ya baraka ambayo jamaa alikuwa anaendesha. Ni baraka ya uzao, the blessing of fruitfulness. Hii ni baraka ambayo Mungu anakupa ili uwe na cha kuonyesha. Ni baraka ambayo Mungu anakupatia so that you will have what to show. Isipokuwepo, nisikilize, hii ni baraka ambayo inakupa matokeo kwa chochote unachofanya. It gives you results. Kama hutaki kufanya kazi ambayo haina matokeo, kama hutaki kuwa na juhudi ambazo hazina matokeo, chukua huu mtaji. Ni baraka ya kuzalisha. Uzao sio kuzaa watoto tu. Kuna look, kando ya baraka ya uzao ni laana ya utasa. Unaweza kufika mahali akili zako ni tasa, uchumi wako ni tasa, juhudi zako ni tasa. So unafanya vitu vingi lakini matokeo kidogo ama havina matokeo. Unajihusisha na mambo mengi sana lakini hayana matokeo. Kuna baraka ambayo ni ya uzao. Hii ndio baraka ya kwanza ambayo Mungu alimpa Adam kama uzao, kama mtaji. Alipokuja tu Eden, Mungu akamwambia Adam, nataka nikupe mtaji hapa ambacho kitakusaidia ili katika hii bustani uwe na heshima. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 24, 28. Unaona kitu ambacho Mungu alimpa, na ndio baraka yako. Na Yesu alipokuja, hiki ndio alichokuja kukupatia. Wapendwa, watu wanaweza dharau sura yako, watu wanaweza dharau maneno yako, lakini watu hawawezi dharau matokeo yako. Unaona hii? Mungu akawabarikia. God gave it to them. Mungu akawabarikia, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Hauwezi ukasonga kaka bila baraka ya uzao. You can't move without the blessing of fruitfulness. Baraka ya uzao ndio inayokaa kwa mtaji wa 100,000 ndio uwe milioni. Baraka ya uzao ndio inayokaa kwa kazi ya mshahara wa shilingi 400,000 ikuwezeshe usomeshe watoto, ujenge nyumba na uwe na maisha mazuri. So unaweza ona mahali umekwama. Baraka ya uzao ndio itakayokaa juu ya huduma ya watu 30 na upate imekuwa watu 1000. Usipokuwa na baraka ya uzao, unajua matokeo yako ni nini? Unadumaa. You are stagnated. So angalia kudumaa kwako, angalia mtu wa Mungu. Nuhu alipotoka tu kwenye safina, baada ya kutoka kwa safina, baraka ya kwanza ambayo Mungu aliwapa baada ya kuharibu nchi yote, akamwambia Nuhu, zaeni muongezeke na mmiliki. Baraka hii, na Nuhu akaanzisha kizazi kingine. Hapo hapo kuna baraka ya uzao. Na kitu cha ajabu, sikiliza, Yesu hakupimi na bla bla. Yesu hakupimi na mambo mengi, maombi mengi unaweza. Yesu anakupima na matunda. He measures you by your fruits. So hii baraka ukinyang'anywa, nisikilize mtu wa Mungu, hata kwa Kristo utakuwa na faida. Ni baraka ya uzao ambayo inafanya maisha yako yanazaa, mtaji wako unazaa, watoto wako, kila kitu unachokishika. So maisha yako yako progressive, unasonga mbele. Yohana 15, baraka ya uzao. Yohana sura ya 15 mstari wa 2, taruka twende mstari wa 8, alafu twende mstari wa 16. Uko wapi? Kwa nini unaruhusu unaishi maisha ambayo kila kitu mkononi mwako kinakufa? Everything. Kila mahali unapokwenda unazama. Kila kitu unachohusika nacho ni hasara. Umepoteza baraka ya uzao. Na kumbuka Mungu aliwapatiaje hii baraka? Walikuwa na mahusiano mazuri naye.
Walikuwa wanaongea naye. Biblia inasema Mungu alikuwa anakuja kwenye bustani kila jioni kuzungumza nao. So walikuwa na ushirika na Mungu. Mungu akawaambia, hello, kwa sababu ya ushirika wangu na nyinyi, be fruitful. Siku walijikata na Mungu, hii baraka ikakata, kila kitu kikakwama. Ona hii, kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Unaona ile saying wanasema kwa biashara ya kwamba the poor will continue being poor and the rich continue being rich. Hii inatoka kwenye hii principle. Ile kanuni inayosema maskini ataendelea kuwa maskini na tajiri anaendelea kuwa maskini, wanaitoa hapa. Mradi uzai unaendelea kuzama, mradi umeanza kuzaa unaendelea kupanda. So jiunganishe na baraka ya uzao. Angalia mstari wa 8. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. So Yesu alikuita ili ujiungamanishe na baraka ya uzao. Itolee sadaka katika kuomba kwako, itafute, itaje Mungu, nakabidhi mikono yangu kwako, iwezeshe izae, wezesha mtaji wangu uzae, wezesha matawi yangu yazae. Angalia mstari wa 16. Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami niliwaweka mwende mkazae matunda. Hakuwaweka ili mkauze sura, ili mjaze kanisa. Lengo lake alikuleta ili uzae. Chochote unachoshika kina matokeo. Anasema na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Ni katika kuzaa matunda yako Mungu anaanza kusonga karibu nao. Yaani Mungu ako attracted na matunda yako. Katika ufalme kuna baraka ya uzao. Kaka, sio kwamba umerogwa. Mahusiano yako na Mungu yakoje? Jitathmini mwenyewe. Una mahusiano yapi na Mungu? Huwezi ukawa na mahusiano mazuri na Mungu na ukakosa uzao. You can't. Unaombea biashara yako kweli? Ama wewe mwenyewe uko kwa madhabahu tofauti, biashara yako iko kwa madhabahu tofauti. Wewe mwenyewe uko kanisani na ndoa yako iko kwenye madhabahu tofauti. Fedha zako wewe mwenyewe uko kanisani na fedha zako ziko kwa madhabahu tofauti. Aliponiokoa Yesu niliweka kila kitu kwa madhabahu yake. Naombea kila kitu. I pray for. Yani hapa naombea kila kitu. Yani kila kitu. Niligundua katika mahusiano na Mungu na ukaribu na Mungu inaniwezesha kuzaa. No, so ili nizae kila kitu nimekuweka kwa Mungu. Ninapopiga magoti kuomba, lazima nihakikishe nimepita kwa watoto wangu, nimepita kwa huduma yangu, nimepita kwa kazi aliyoniita, staff aliyonipa, washirika aliyonipa, ratiba alizonipa, napitia zote katika kuomba kwangu. Why? Nimegundua kwa kufanya hivyo ndio nitakuwa na mazao. Na mazao yakikaa, Mungu anaendelea kunipa zaidi. Rudi nyumbani, jichunguze mwenyewe. Acha kulaumu brother. Yaani utalaumu shetani akikuona. Makosa ya kwanza yaliyofanyika Eden. Hivi unajua makosa ya kwanza ya Eden? Kosa la kwanza la Eden ni kulaumu. Hilo ndio kosa lililofanya Eden ikaharibiwa. Usiharibiwe kama bustani ya Eden kwa kulaumu watu. Walimuuliza Eve, imekuwaje? Akasema sio mimi, nyoka. Wakauliza nyoka vipi? Sio mimi. Adam. Adam kukoje? Sio mimi, mke. Mungu akasema baki na lawama zenu pale pale. So ukitaka kujinasua, take responsibility. Jiulize hili swali kaka. Look, Mungu haongei kuhusu kuhudhuria ibada. Haujaokolewa ili uhudhurie ibada. Umeokolewa ili uwe na ushirika binafsi na Mungu. That's the key. Yesu hakuwa anatafuta washirika. Yesu alikuwa anatafuta rafiki. Yesu hakuwa anatafuta washirika. Angelitaka washirika angekuokoa na akuue saa hiyo hiyo. Lengo la Yesu kufa msalabani, alikuwa anatafuta marafiki. Watu ambao wataongea nao asubuhi, watu ambao wataongea nao mchana, watu ambao wataongea nao jioni, watu ambao wataongea nao kuhusu biashara na fedha na kila kitu cha kwao. Adamu alipoharibu huo ushirika akasinyaa. Wewe hautasinyaa katika jina la Yesu. Namba 2, aina ya pili ya baraka.
Baraka ya ushindi dhidi ya adui zako. The blessing of victory over your enemies. Hii ni baraka yako. Na nitakuonyesha pia ina jinsi yake. Baraka ya ushindi dhidi ya adui zako. Hii ni baraka ambayo Mungu alikupa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 14 mstari wa 18 hadi 20. Mungu aliitoa hii baraka akampa Abrahamu. Nasikiliza vile maandiko yanasema. Mwanzo sura ya 14 mstari wa, twenda haraka kidogo studio kule. Mwanzo 14 mstari wa 18 hadi 20. Biblia ilisema hivi, hii ni baraka alimpa Abrahamu, na wewe kuhusu wewe kasema Kristo ametuokoa katika laana, kutoka kwa laana ya Torati, ili tushiriki baraka ya Abrahamu. Na mojawapo ya baraka ya Abrahamu ni gani? Ndio hii. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai. Hizi alizileta kwa kufanya nini? Abrahamu alikuwa ametoa zaka. After Abraham kutoa zaka, he tapped himself into this blessing. Na ndio sababu unaona kutembea na hii baraka, unaona chenye Mungu anasema, anasema leteni zaka kamili, nami nitamkamata yule ahalaye. Nitamkamata. Why? Nitakupa ushindi dhidi yake. Abraham alipoleta, Biblia inasema Melkizedeki mfalme wa Salem akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Hii ni picha ya Kristo. Angalia baraka aliyompa. Akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba wa mbingu na nchi. Kwa nini? Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abraham akampa fungu la 10 la vitu vyote. Unaona hii? Tukikwambia zaka wewe unasema hii ni utapeli, wanakula hela zetu. Endelea kung'ang'ana na hali yako. That's why unaona unapambana. Hauwezi ukashinda vita vya kiroho bila kuwa na hii. Hii ni baraka ambayo unapewa na Mungu kwa sababu ya zaka. Uaminifu wako na zaka unakuconnect na baraka dhidi ya adui zako. So Mungu akampa Abrahamu baraka dhidi ya adui zake. Nisikilize mtu wa Mungu. Kuna furaha katika kushinda jambo. There is joy in defeating something. Kuna furaha. Yeyote ambaye unamuona amefanikiwa leo hii, sikiliza kwa umakini. Yeyote ambaye unamuona amefanikiwa leo hii, ameshinda kitu. Wengi walishinda roho ya umaskini. Ndio sababu unaona ana pesa leo, kwa sababu anajua makali ya umaskini. Alishinda kitu. Yule ambaye unamuona leo hii ni kiongozi, alishinda roho fulani ya umaskini, akalipa ada yake kwa hali ngumu sana ili awe na maisha mazuri. Na ndio sababu unaona leo hii anaweza akaongoza. Yule ambaye unamuona leo hii anaishi katika ndoa safi, alishinda migogoro ya ndoa. Hakuna free lunch ulimwenguni. There is no free lunch in life. Kila maisha ya dunia hii yana vita. Chochote utakachofurahia kesho kina upinzani leo. Ukishindwa na upinzani wako, unaishi ukilia milele. Hiyo ndio key ya maisha. Ukishindwa kutoka kwa kitu fulani, unabaki mtumwa wa hicho kitu milele. Machozi yako sio kwa sababu umelaaniwa. Machozi yako ni kwamba baraka ya ushindi dhidi ya upinzani, dhidi ya nguvu za giza, dhidi ya adui hauna. And that's why unalia kila siku. Leo hii machozi yako yanafutika katika jina la Yesu. Nasema machozi yako yanafutika katika jina la Yesu. So jitahidi ushinde. Na nisikilize, sio kwamba iliishia kwa Abraham. Katika Agano Jipya Yesu alipokuja akatutamkia, Warumi sura ya 8 mstari wa 37. Neema hii ya kushinda ipo, inahitaji kutibuliwa tu. So hatulipi zaka kwa sababu Mungu ana uhitaji, kwa sababu natibua baraka yangu ya kutembea kichwa juu, my head lifted, naitibua. Why? Baraka hii ipo. Angalia anachosema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. So neema ya kushinda ipo. That's why nilikuambia unahitaji kuinduce, unahitaji kuchochea. Waibrania sura ya 12 na mstari wa 2, the blessing of victory against your enemies. Angalia hili andiko. Tukimtazama Yesu, hey, Mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Hakuna imani ambayo itakwepa hivi. Anasema imani zetu zote zitapita kwenye moto. Anasema ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa, twende haraka kidogo, mbele yake. You see, kuna kitu kipo mbele yako, lakini adui hawezi akakuacha ukifikie. Kuna kitu mbele yako, so nifanyeje? Husisha mbingu sasa. Watu wote walimkataa Yesu, Yesu akaamua kubebana na malaika. Malaika walienda naye, walikaa naye. Peter amemkimbia, Thomas amemkimbia, Andrew amemkimbia, wanafunzi wote ambao alikuwa anahusika nao wamemkimbia, washirika wote ambao alikuwa anawasaidia na kutoa mapepo ndani yao wamedunga wimbo dhidi yake, msulubu, mruhusu Barnaba. Amebaki na nani? Alibaki na baraka ya Mungu juu yake. Na angalia ilichofanya mbele yake, aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Hii kiti cha enzi hakikupatikana tu kwa sababu yeye ni mwana wa Mungu. Unadanganywa. Namba 3. Wacha kabla sijaenda namba 3, sikiliza. Unajua hii baraka haiangalii umbo lako. Hii baraka ya ushindi dhidi ya watesi wako haiangalii umbo lako, haiangalii ukubwa wa mtaji wako, inaangalia connection yako. Shida sio kile unachopitia, shida ni nini kinachofanya kazi juu ya kichwa chako. That's your problem. The problem is not what you're going through, what is working on your head. Katika ulimwengu wa roho ni nini kinachofanya kazi juu ya kichwa chako? Usiangalie umbo. Unaweza ukawa mdogo, unaweza ukawa na familia ambayo haina mbele wala nyuma. Shikanana na huyu Mungu Bwana, mkamate. Na sio kumkamata tu kwa kusema mimi ni mshirika. Tembea katika njia zake. Angalia huyu jamaa anaitwa Dan. Kitabu cha Mwanzo 49 mstari wa 17. Alikuwa mdogo tu, lakini jamaa anatatua mambo makubwa. Baraka hii itakusaidia kaka, utatue mambo makubwa, upite katika vitu ambavyo hukudhani unaweza pita, ushinde hali ambazo wengine wameingia ndani wakazama, we unapita. Kwa nini? Una baraka ya kudhibiti watesi wako. Angalia huyu jamaa Dani atakuwa nyoka barabarani, bafe katika njia, aumae visigino vya farasi, hata apandaye ataanguka chali. Hebu tupige picha hapo. Nyoka kaangusha farasi, alifanyaje? Lazima ana mkakati. Hii baraka inakupa mkakati wa ushindi. Gives you a strategy. That's why alisema leteni zaka kamili, nitawafungulia madirisha ya mbinguni. Nataka nikupatie sauti yangu. I want to give you something. Nyoka kaangusha farasi, akaanguka chali. Kwa njia ipi? Kwa sababu Dani alikuwa na baraka juu yake ambayo ilimpa ushindi dhidi ya watesi wake. Unachopitia sio shida mama. Hali ulio nayo sio tatizo. Tatizo ni utiifu wako na Mungu. Just check your obedience and connection with God. Umejiconnect namna gani? Toka katika haya mahali maisha ambayo umetawaliwa na changamoto. And then namba 3, baraka ya maongezeko, the blessing of multiplication. Twende pamoja. Hizi ni baraka zako ambazo Bwana amekupa. Sasa ukiona maisha yamekwama, nataka ujikague. Either una baraka ya uzao, so chochote unachoshika kinakufa, or hauna baraka ya maongezeko, or hauna baraka ya ushindi dhidi ya watesi wako. Baraka ya maongezeko, multiplication, kuzidishwa. Nisikilize mtu wa Mungu, sikiliza kwa umakini, nipe dakika mbili nieleze hiki. Kuna tofauti kati ya mnyama na mwanadamu. There is a difference. Na ndio sababu wewe unaitwa mwanadamu na huyu anaitwa mnyama. Unajua tofauti yako ni nini? Mnyama, tuseme mbwa, ukimpa nyama anaila hivyo hivyo vile ulivyompa, hana uwezo wa kuibadilisha. Mtupie pale, ipo kwenye mavumbi, hana uwezo wa kuisafisha aibadilishe, atabidi ale hivyo hivyo. Mpe majani, atakula hivyo hivyo. Wewe na mimi, kinachotupatia heshima hata mnyama akuheshimu ni kwamba una uwezo wa kubadilisha mambo.
Mungu amekupa uwezo huo, na ndio inaitwa baraka ya kuzidisha, the blessing of multiplication. Mungu amekupa baraka ya kuzidisha vitu ambayo inataka ikutoe kutoka kwa hali ulio nayo ikuweke juu. Unaipokea leo hii katika jina la Yesu. Alisema nendeni muongezeke. Ione katika Biblia yako Mwanzo 26. Unayo. Hii ndio baraka inayokosa kwako, ndio sababu umebaki vile vile. Mwanzo 26 mstari wa 3 hadi 4, wa 3 hadi 4. Multiplication. Utapewaje kanisa na washirika 20 na ubaki nao mpaka milele? Kuna kitu ambacho hakipo kwako. You lack the blessing of multiplication. Angalia kitabu cha Zaburi. Twende haraka kidogo. Kitabu cha Zaburi 84 mstari wa 6 hadi 7. Zaburi 84 6 hadi 7. Wakipita kati ya bonde la vilio. Unapopita sio shida. Unachopitia sio tatizo. Tatizo ni what is at work on your head. Nini kimekaa juu ya kichwa chako? Angalia hao wanapita katika bonde la vilio, lakini ona matokeo. Hulifanya kuwa chemichemi. Naam, mvua ya vuli hulivika baraka. Wanapita katika bonde na wanaligeuza linakuwa na mvua, inafanyika baraka. Kwa nini? Jibu liko hapa mstari wa 7. Uendelee toka nguvu hata nguvu, huonekana Zayuni kila mmoja mbele za Mungu. Hawa jamaa wameshikana na madhabahu ya Mungu hivi. Wao na madhabahu ya Mungu ni wadau. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu ya ushirika wao na madhabahu ya Mungu, wanapopita katika hali yoyote, Mungu ameweka baraka juu yao. Inageuza machozi yanakuwa furaha, ukame unakuwa mvua. Ni baraka ya maongezeko. Don't allow vitu kukufa mkononi mwako. Don't allow it. Acha kuruhusu vitu chochote unachoshika kinakufa. Angalia Zaburi ya 107. Hii ni baraka ambayo inakutoa. Acha kukubali vitu vinakata mkononi mwako, na ndio sababu nimekuja nikusaidie. Zaburi ya 107. Zaburi ya 107 mstari wa 38. Ona hili andiko, nalipenda kweli. Unaona maongezeko hayapatikani tu kwa sababu una bidii. There is a connection. Shikamana na Mungu, shikamana na kazi ya Mungu, shikamana na nyumba ya Mungu wako. Kaa karibu na huyu Mungu, husika na anachofanya, husika na analofanya, husika na kusudi lake. And then hii baraka inakaa juu yako, haiwezi ruhusu vitu vife mkononi mwako. Naye huwabariki wakaongezeka sana, wala hayapunguzi makundi yao. Hii baraka hairuhusu hasara. So brother, unaweza ona kwa nini hasara? Unaweza ona kwa nini unazama? Ulijikata na vitu vya Mungu siku nyingi, naye akajikata na vya kwako. Rudi, mrejee Bwana. Connect yourself, unganisha watoto wako. Jifunze kutolea watoto wako sadaka. Jifunze kutolea familia yako sadaka. Jifunze kuhusisha unachofanya na Mungu wako, and then uone kinachokwenda. Acha tusonge namba 4 tumalizie hapo. Baraka ya uongozi, the blessing of leadership. Nitamaliza na hii baraka ya uongozi. Hauongozi kwa sababu unaweza, unaongoza kwa sababu umebarikiwa. You lead because you are blessed. Mungu anakupa baraka ya uongozi. Nao nisikilize, uongozi sio cheo. Uongozi ni character, ni tabia. Nisikilize kwa umakini sana. Uongozi sio nafasi, ni tabia. Unaweza usiwe na nafasi na cheo, lakini unajua kuyaongoza maisha yako. Unatakikana ujue kuongoza maisha yako. Unatakikana ujue kuongoza rasilimali ambazo Mungu anakupa. You need to know how to manage your resources. Lazima ujue kuongoza muda. Lazima ujue kuongoza fursa ambazo Mungu anakupa. Na ndio sababu anakupa baraka hii. Maana ya uongozi ni kusimamia. So kama hauwezi ukatembea katika baraka ya uongozi, usimamie rasilimali ambazo Mungu anakupa, nisikilize, mifuko yako imetoboka, hela unapata nyingi, lakini maendeleo yako madogo. Sio kwa sababu ya kitu kingine, huna roho ya uongozi at all. Ona, ndio hii hapa, Mwanzo 49.
Mstari wa 10. Kinachokosekana kwako brother ni uongozi. So jifunze kusimamia rasilimali zako. Ona hii baraka, fimbo ya enzi haitaondoka katika Yuda. Yuda ni nani? Yesu ni simba wa kabila ya Yuda. Haitaondoka. Anasema wala mfanya sheria kati ya miguu yake. Mungu amekupa nafasi, una fimbo ya enzi, una mwanasheria, una uwezo wa kuongea. Hata atakapokuja yeye mwenye milki ambaye mataifa watamtii. Kwa Kiingereza anasema the scepter shall not depart from his hands until Shiloh comes, so shall the worship of the people be unto him. Haitatoka. So Mungu ameweka fimbo ya uongozi kwako. Jiongoze pastor, jiongoze kaka. Ulichonacho kinatosha ukikaa chini kukipanga. What you have is enough if you sit down to plan it. Zione katika Biblia. Angalia katika Biblia. Kitabu cha Mhubiri. Mhubiri sura ya 10. Anasema ole wako nchi, akiwa mfalme wako ni kijana na wakuu wako hula asubuhi. Hii haina kiongozi. Chochote wanachopata wamekula. Anasema ole wako familia, ikiwa mme na mke wa hiyo familia ni watoto, na wanafanyaje? Wanakula asubuhi. Unajua maana ya kula asubuhi? Hela ambayo wangenunua naye nyumba, wajenge nayo, waanzishe biashara, waliikula kwenda outing China na Dubai. Yote wanashibisha Mchina. Anaongelesha lugha ambayo wasikii, wanatoa tu. Akirudi hana kitu. Amebaki wapi? Kwa riba. Nikopeshe nitalipa mwisho wa mwezi. So unapata jamaa anahangaika kweli. Kwa sababu gani? Anakula asubuhi. Lakini angalia mtu wa pili hapa, kiongozi huyu. Heri kwako nchi, mfalme wako akiwa mtoto wa watu. Ni mtu anajielewa. Na wakuu wako hula wakati ufaao. Anajua ni lini ninunue gari, ni lini ninaweza kununua suti mpya, when, ni lini niwe kwenye fashion. Anajua. So wanaongoza hii familia kwa sababu gani? Ni viongozi. Ukijichanganya hapa hujui. Anasema huyu mwingine ni mtoto wa watu. Anajua kabisa muda unaofaa wa kukula. So sio wa kununua kila ambacho kilihitajika aegeze, amekitumia tumboni. Baraka ya tano, baraka ya mbingu. The blessing of the heavens. Baraka ya mbingu. Hii inamaanisha nini? Hii ni baraka ambayo inakuja kwako, inakupa mbingu wazi. Mbingu zako zinakuwa wazi. Nataka nieleze na nitaifafanua. Ndio sababu nilikwambia ng'ang'ania baraka. Hakuna kitu ambacho kitatesa maisha yako kama kuishi maisha ambayo mbingu yako imefunga. Ni mateso ambayo kutoka ndani itakusumbua. Mbingu inaathiri nchi yako. Mbingu ya biashara yako ikifunga, ujue kwamba hapa chini hupati chochote. Mbingu yako ikifunga, hakuna atakaye kusaidia, hakuna atakaye kusikia hata ukilia. Hakuna anayejitokeza kuhusiana na wewe. So mojawapo ya baraka ambayo Mungu anakupa, anakupa baraka ya mbingu ambayo iko wazi. Hii ndio baraka ambayo alimpa Yusufu. Akamwambia Yusufu, ninakupatia baraka. Mwanzo 49 mstari wa 25. Mwanzo 49 mstari wa 25. Angalia ndio hii baraka. Naam, kwa Mungu ya baba yako atakaye kusaidia kwa mibaraka ya mbinguni juu. The blessings of heaven. Lazima siku zote uishi maisha ambayo mbingu yako iko wazi. Kama unajua kuomba, nisikilize. Usije ukawa tu unaomba maombi ya mtindo fulani. Jifundishe maombi ya kuweka mbingu zako wazi. Mungu, ninapoondoka kwenda katika wiki hii, nipe mbingu wazi. Ni baraka. Na ukiona mambo yamebanana, nitakuonyesha. Mtolee Mungu sadaka ya kuweka mbingu zako wazi. Ni baraka ambayo Mungu amekupa. Anasema na Mungu akupe mibaraka ya mbingu ambayo itakuwa mbingu wazi. Baraka hii inaongelewa katika Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 12. Unapewa. Ni baraka yako. Kumbukumbu la Torati 28 na mstari wa 12. Ndio baraka ambayo inasababisha hauna ukame. Ndio baraka ambayo inasababisha hauna hali ngumu. Hali yako ngumu imekaa sana kaka. Hali yako ngumu imedumu muda mrefu. Cheki juu, cheki mbingu. Unaona hii baraka? Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, naye ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake. Atakufunulia. Ukiendelea kuisoma anasema na wewe utakuwa kichwa, hautakuwa mguu, hautakuwa mkia. Utakopesha mataifa na wala hautakopa. Mbingu yako wazi. Baraka hii kazi yake, nisikilize nikufafanulie. Hii baraka kazi yake ni kwamba inakupa mkakati. It will give you strategy. Katika hali ulio nayo, mkakati ni nini pastor? Jinsi ya kufanya mambo. Baraka hii ndio inayofungua akili zako, unapata mkakati, how to do things. Shida sio changamoto ulio nayo, shida ni haujui cha kufanya ili utoke katika hali ulio nayo. That's the problem. Na kwa sababu gani nimekwama? Mbingu. Cheki mbingu zako. Baraka hii inakuwezesha ukaweze kupata mkakati. Hii baraka inakupa maono. Hii baraka ndio inayokufungua upate maono. Maono ni uwezo wa kuona kesho katika leo. You can see tomorrow in today. Ndio maono hayo. Mungu anatumia baraka hii kukupa ufunuo, anakupa hekima, anakupa mkakati kwa sababu umeunganishwa na mbingu. Angalia Kumbukumbu la Torati 28. Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 23 hadi 24. Ona hii baraka inapokuwa haipo kwako. Unaona hali ngumu unayopitia? Nikikuuliza wewe utataka tufanye ibada ya kuvunja laana, ibada ya kuharibu wachawi. Hapa kuna tatizo. Mbingu zako zimefunga. Ona hii. Kumbukumbu la Torati 28. Nataka uende speed kidogo tulionaye hapa. 28 na mstari wa 23. Anasema hivi, na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, nchi iliyo chini yako itakuwa chuma. Mbingu, ukipoteza hii baraka inaathiri mbingu yako. That's why mimi sikatai una maono mazuri, una huduma nzuri. Hebu cheki mbingu zako zimekaaje. Mimi sikatai una nia nzuri, lakini cheki mbingu zako zimekaaje. Anasema na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma. Kwa nini umepoteza? Anasema Bwana atafanya mvua ya nchi yako iwe vumbi. Unaona hali ngumu? Unaona mateso? Unaona nini inaweza fanya umalize wiki hauna hela? Wiki nzima hauna hela kabisa, jinsi ya kulisha watoto shida. Wewe ukija kwangu utataka nikuombee. Lakini hii kitu haiendi tu na maombi, inatakikana ujifunze kutifua baraka. Anasema mvua yako italeta mavumbi na mchanga, itakujilia juu yako kutoka mbinguni hata uangamie. Unaona sababu inayofanya unashuka, unaenda chini? Na Biblia inasema Bwana atakupa baraka ya mbingu wazi. Ona hii baraka Mungu anampa Yesu. Mathayo sura ya 3 mstari wa 16 hadi 17. Look at it. Watu wanaotaka kufanikiwa, watu wanaotaka matokeo hawaendi tu far, brother. Licha ya kwamba una mtaji haitoshi, weka mbingu zako wazi. Licha ya kwamba umeolewa haitoshi, keep your heavens open. Licha ya kwamba umeanzisha huduma pastor, haimaanishi umefika. Weka mbingu za huduma yako wazi ili utoke katika kuhangaika. Ona hii, Yesu alipewa hii baraka, naye Yesu alipokwisha kubatizwa mara akapanda kutoka majini, na tazama, tazama mbingu zikamfunukia. Yesu huyu anahitaji baraka hii ndio aingie katika huduma. Mbingu zikamfunukia, inamaanisha zilikuwa zimefunga. Zilipomfunukia, angalia vitu vilivyotokea hapa, vitu vitatu. Akamuona Roho kwanza kabisa, akaona. Once mbingu zilifunguka, akaona. Unaweza ona kwa nini kaka una shida nyingi na hauoni njia, hauoni jibu, hauoni msaada. You can't see mbingu. Yesu mbingu zilipofunguka, Biblia inasema akaona. He saw. Na aliona nini? Angalia alichoona. Roho wa Mungu akishuka kama ua. Maana yake aliwezeshwa.
Baraka ya mbingu wazi zinakuwezesha. Unafanya chochote unafanya, lakini kuna backup ya Mungu nyuma yako. Mungu anakusupport. Nenda mbingu wazi. Anasema kama ua akija juu yake. Angalia kilichofuata cha tatu hapa. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema. So baraka ya mbingu wazi inaleta sauti ya Mungu kwako. Unaweza ongozwa. Kwa nini unalia, unahangaika, lakini usikii sauti yoyote ndani ya moyo, usikii sauti kwenye masikio yako, usikii kabisa. So umebaki njia panda, hakuna unachoongozwa. Check up. Kuna kitu juu. Anasema akasikia sauti ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa, ninayependezwa naye. Alitambulishwa. Ruhusu mbingu zifunguke, Mungu akutambulishie biashara yako. Ruhusu mbingu zifunguke, Mungu akutambulishe kwa mme wako. Mnaweza ishi naye na akujui. Yeye anasema mimi sikujui, sielewi elewi wewe ulikuja kujaje. Baraka ya mbingu wazi ni baraka ambayo Mungu anakupa ili ukaweze kupata sauti yake. Unapataje hii baraka? Very simple, iko kwenye Malaki sura ya 3. Anasema leteni zaka kamili. Leteni zaka kamili. Mnijaribu muone kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni, na kama sitawanyeshea baraka. Nitawapa baraka mkose mahali pa kuiweka, nitamkamatia anayeharibu. So it's a very simple thing. Ishi maisha ya zaka kwa mwaminifu. Baraka ya sita ni baraka gani? Baraka ya ardhi, the blessing of the deep. Baraka ya ardhi. Hiyo hiyo kitabu cha Mwanzo ambacho ulitupatia, songa tu chini yake kidogo, Mwanzo hiyo 25 mahali ambapo tulitupatia baraka ya ardhi, the blessing of the deep. Nataka nikueleze hii ni baraka ambayo Bwana anakupatia ya kukufanikisha. Anasema naam, kwa Mungu wa baba yako atakaye kusaidia kwa mibaraka ya mbinguni juu. Songa chini, mibaraka ya vilindi vilivyo chini. Mungu anakupa baraka ya vilindi vilivyo chini, ni baraka ya utajiri. Anakuwezesha ushike hela, anakuwezesha ushike mali. Baraka ya vilindi, baraka itakayofanikisha ndoa yako, itakayofanikisha njia zako. Lazima umsikilize Bwana. Unaona ile andiko? Haya ndiyo Bwana amwambiayo Koreshi masihi wake, ambaye nimemshika mkono wake wa kuume. Kwa nini? Kumuongoza. Sasa angalia matokeo ya kumuongoza, ili kutiisha mataifa mbele yake, kwa sababu anamuongoza. Nami nitalegeza viuno vya wafalme ili kufungua milango mbele yake. Unaona? Hata milango hayatafungwa. Malango namba 7. Baraka za tumbo, the blessing of the womb. Angalia Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 4. Ona hii baraka hapa. Ni baraka ya watoto. Unaona anachombariki hapa? Anasema utabarikiwa uzao wa tumbo lako, na uzao wa nchi yako, na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Ubarikiwe uzao wako. Mungu anataka kubariki na baraka za tumbo. Wewe ambao uko hapa na una bahati, watoto wako bado wachanga, hii ndio nafasi yako. Husisha watoto wako na Mungu. Waweke wakfu watoto wako. Waunganishe watoto wako na Mungu. Fundisha watoto wako kumtolea Mungu sadaka. Unapokuja ibada kama hii na umewapeleka Sunday school, wapatie sadaka na waambie, waonyeshe jinsi ya kutoa sadaka. Waambie mnapotoa sadaka nena. Mwambie Mungu unachotaka, unafanya nini? Baraka ya uzao. Angalia Zaburi ya 127. Epuka ili andiko. Lifanye liwe andiko la kwako, liweke kwako, usiruhusu likatumiwa na ibilisi. Litumie dhidi ya ibilisi. Hawa ndio watoto ambao Mungu anataka akupatie. Lakini usipochunga, adui anageuza. Badala wampige yeye, wanakupiga wewe. Sijui kama hayo ndio machozi unayolia. Itishe hii. Anasema tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Matokeo yake kama mishale mkononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani. Sikiliza, Usipokuwa na hii baraka, hao watoto ni mishale, wanageuza huo mshale, badala waende kwa adui, wanarudi kwako. Wanakugonga moyo. So unapata huyu mzazi amekonda, huyu mzazi ameisha. Kisa na maana watoto wamegeuzwa na laana, wanampiga yeye. Angalia mstari wa 5. Anasema heri mtu yule aliyejijaza podo lake na hivyo, naam, hawataona aibu wanaposema na adui langoni. Watoto wako wanataka wawezeshwe na Mungu, waseme na umaskini wako, waseme na mapito yako uliyopitia, waseme na hali yako uliyopitia. Angalia kitabu cha Mwanzo. Hao ndio watoto ambao Mungu alimpatia Yusufu kwa baraka hii. Ndio baraka ya tumbo, na ndio baraka ambayo Mungu anataka akupe. Watoto wako wakuwezeshe usahau. Usahau machozi uliyoyapitia. Usahau machozi na hali uliyoipitia. Angalia kitabu cha Mwanzo. Napenda hili andiko sana. Mwanzo 41 mstari wa 50 hadi 52. Angalia watoto wawili. Unao ama wewe ulio nao wanakukumbusha. Adui anawatumia, wamegeuka, wanafanya opposite. Angalia hili. Mungu alimpa baraka ya uzao, kampa vijana wawili tu, Ephraim na Manase. Ona hapa, kabla ya kuja miaka ya njaa, Yusufu akazaliwa wana wawili ambao Asenathi binti Potiferi kuhani wa Oni alimzalia. Watoto wa aina gani? Ona hapa. Yusufu akamuita jina lake yule aliyezaliwa kwanza Manase, maana alisema, ona mtoto wako huyu, Mungu amenisahaulisha taabu zangu zote. Unaona mtoto wako? Mtoto kamoja hivi kamesababisha umesahau mateso uliyopitia. Kwa nini uteseke kabla ya watoto? Uteseke wakati wa watoto, alafu uteseke baada ya watoto? Kilichokosekana ni nini? Ukucheza na fursa ya baraka. Hukuwahi taka kuhusisha mtoto wako na mambo ya Mungu. Hukutaka. Angalia mtoto wa pili ambaye alimzaa, anasema Mungu amenisahaulisha taabu zangu zote na nyumba yote ya baba yangu. Angalia ya pili. Na wa pili akamuita jina lake Ephraim, maana alisema Mungu amenipa uzazi katika nchi ya mateso yangu. Huyu mtoto wa pili ni mtoto ambaye ana kiwango kikubwa sana cha mafanikio. Mtoto ambaye atakwambia mama, kaa pembeni, nitalipa ada za wadogo wangu. Mtoto ambaye atakwambia mama, huwezi endelea kuishi tena mabatini, njoo nimekununulia nyumba. Mtoto ambaye atakwambia mama, usitembee mguu, nitafuta tu dereva, nitakupa kagari. Kwa nini? Mtoto huyu ameendeleza miradi ya baba yake. Hii haipatikani tu bure kaka. Lazima utafute baraka, baraka ya tumbo. Look, washirika wa Kristo mliookoka kama mimi, unafanya nini na muda wako wa maombi? Kwani mradi ulio nao ni gani mwingine? Mimi nadhani mradi ulio nao ni watoto wako. Huu ndio mradi ulio nao. Na watoto hawaishii katika kuwapa chakula na nguo. Watoto wanahitaji wa connect katika baraka ya tumbo. Mungu, nipe watoto ambao hawatanikanyaga moyo, hawatanivunja moyo. Watoto ambaye mishale yao haitakuwa mishale dhidi ya moyo wangu, itakuwa mishale dhidi ya adui. Hawa watoto ndio watakutoa. Na kuombea Mungu akupe Ephraim na Manase katika jina la Yesu. Kwa watoto ulio nao, pokea baraka ya Ephraim na Manase katika jina la Yesu. Sijasikia ukisema amen. Mwisho tunaelekea. Ni baraka ya maziwa. The blessing of the breast. Baraka ya maziwa. Pastor, hii ni baraka gani? Niliitaja kidogo Jumaa Alhamis, nataka niifafanue. Hii ni baraka ya faraja. The blessing of comfort. Mungu anataka akupe raha katika maisha yako. Baraka ambayo una kila unachokitaka. Baraka ya utulivu wa moyo na maisha. Maisha yametulia. Mahitaji yako yanatimia. Hauwezi ukaishi katika mateso miaka yako yote. Hauwezi ukaishi katika hali ngumu miaka yako yote. Pastor, nisikilize. Usipopata baraka ya maziwa, unafanya kazi wengine ndio wanakuja kula. Mungu anataka akustareheshe. Ufike mahala akwambie tulia, kula jasho la kazi yako. Baraka ambayo mama utafurahia uzee na retire ya mme wako. Mungu anakutoa katika hali ngumu, Anakupa hali nyepesi, anakupa hali rahisi. That's why inaitwa baraka ya maziwa. Maziwa ya mama yana vitu viwili ambavyo unatakana vijue. Cha kwanza, maziwa ya mama yana kila kitu: chumvi, sukari, maji, kila kitu. Una uwezo wa kumnyonyesha mtoto miezi 6, usimpe chochote, na yule mtoto yuko sawa kuliko hata wanaokula, kwa sababu kwa baraka ya maziwa una kila kitu. Maanake Mungu anataka akupe kila kitu chenye moyo wako unataka. Unatamani gari kutoka ujana, umekuja kulipata. Ulitamani nyumba ya vyumba 5 ama gorofa, umekuja kuipata. Ulitamani hela, umekuja kuzipata. Mpaka unashangaa. Inakuwa hii ndio baraka itakufanya hutakubali kufa tu kwa urahisi hivi. Angalia kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 8. Mungu amekupa, ipo katika neema ya Kristo. Unachohitaji tu ni kumjua Yesu. Wakorintho wa pili sura ya 9 mstari wa 8. Hey, angalia hapa wameiweka kubwa vizuri. Anasema na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote. Sio ngoje Krismasi, siku zote. Anasema siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Mungu ana uwezo wa kukupa neema ya kujitosheleza. Fungua akili zako, kataa maisha magumu brother. Kataa. Jipange tu. Na utaona unaishi maisha mazuri kabisa. Kwa sababu gani? Mungu ana baraka ya faraja. Angalia Isaya 50. Tumalizie hapa. Hey, Isaya 50. 51 samani na mstari wa 3. Angalia ile andiko. Mungu ana hii baraka kwa ajili yako. Shikamana na huyu Roho wa Bwana. Shikamana na Roho wa hekima. Atakuongoza na atakuingiza katika faraja. Yesu alisema, nitakapoondoka nitawatumia msaidizi mwingine ambaye ni Roho atakayewapa faraja. Kwa Kiingereza wanamuita the Comforter. Atakuja. Shikamana na Roho wa Mungu. Ona hili andiko. Maana Bwana ameufariji Zayuni, amepafariji mahali pake palipokuwa ukiwa, amefanya jangwa lake kuwa kama bustani ya Eden. Unaona hii baraka inaondoa kabisa ugumu, inaondoa ukame juu yako. Anasema na nyika yake kama bustani ya Bwana, furaha na kicheko zitaonekana ndani yake, kushukuru na sauti ya kuimba. Mungu anataka abadilishe machozi yako. Toka katika haya maisha magumu mama, sio fungu lako. Katika Yesu umeitwa kwa faraja. Tamani ushirika na Roho Mtakatifu. Andamana naye na utaona maisha yako yameanza kuyeyuka magumu, ameanza kukupa maisha soft. Tumalizie namba 9. Ina haraka kidogo hapa. Hii ni ya mwisho. Wacha tumalize na hii. Kuna baraka ya kumiliki ardhi. The blessing of land ownership. So unaweza ona ni nini hauna? Unaweza ona mahali ulikwama. Baraka ya kumiliki ardhi Mungu anakupa. Ona hii. Akupe mbaraka wa Abrahamu, wewe na uzao wako pamoja nawe, upate kuirithi nchi ya kusafiri kwako Mungu aliyompa Ibrahimu. Mojawapo ya baraka ya Ibrahimu ni kumiliki nchi, to possess the land. Hii ndio baraka ambayo hauna. Ndio hivyo, na ndio sababu alisema kila upandacho. So lazima ujue unapanda nini, na ndio sababu nimekupa hizi baraka ili unapotumika unatumika kwa ajili ya nini? Unapotoa unatoa kwa ajili ya nini? Unapopanda, unapotoa kwa mtumishi wa Mungu fulani, unatoa kwa ajili ya nini? Unapotoa katika mradi, usitoe ni kana kwamba unawasupport, unatoa kwa ajili ya nini? Kuna kitu ambacho unakitafuta ambacho kitakuwezesha kufika mahali unapokwenda. Watu wa Mungu, hili ndio neno la Mungu kwenu, na nina imani litawatoa katika jina la Yesu. Nenda ucheze na hizi. Hizi ni mibaraka, zina uwezo wa kutoa huduma yako, zina uwezo wa kutoa maisha yako,